Na kukaribisha katika kurasa za mwisho, siku nyingine tena ya Jumamosi, siku ambayo Watanzania wamelala wakiwa na furaha ya ushindi wa kwanza wa kutafuta tiketi ya kucheza fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika Cameroon 2011 mara baada ya 2021 mara baada ya ushindi wa jana dhidi ya timu ya taifa ya Equatorial Guinea ama Ikweta, Guinea ya Ikweta ambayo ulichezwa katika uwanja wa Taifa. Tutazungumza mengi kuhusiana na timu ya taifa na shamra shamra na hasa wakiwa wameondoka kuelekea Tunisia kujiandaa na mchezo wa pili dhidi ya Libya. Libya wachezi katika uwanja wao wa nyumbani kutokana na hali ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo mechi inachezwa katika naweza kusema uwanja wa neutral ground pale Misri, ambapo pale Tunisia kumradhi, ambapo timu hizi zitacheza. Kwa hiyo hatuna mashabiki kule, au mashabiki wanaosafiri wanakwenda kusafiri wanaweza kushabika kwao, mashabiki watakuwa wachache, si ndio bwana Jabir? Habari za leo?
Salama bwana, za kwako?
Safi za weekend.
Salama.
Tutazungumza mengi. Raste, karibu sana Mwani pamoja na Fau. Kuna magazeti yamejitahidi sana kuripoti kuhusiana na taarifa ya timu ya taifa, Taifa Stars kushinda, Jabiri, na picha hata unaweza kuziona. Na mechi jana ilikuwa ni saa 1, huu ukiwa ni mtego mkubwa sana katika vyombo vya habari. Mechi zikichezwa usiku mara nyingi zinakuwa zinapata taarifa fupi katika magazeti, lakini naona magazeti takriban kama matatu manne hivi yameweza kuondokana na taarifa hizi kuripotiwa kwa kina kuhusiana na timu ya taifa ambayo ipo katika FIFA date, ambapo pia FIFA date inaenda moja kwa moja na CAF date, ambapo kuna michezo hiyo ambayo itakayochezwa.
Mimi nafikiri waandishi wa habari toka mwaka huu tulivyoshiriki AFCON kwa mara ya pili baada ya mwaka 1980, waandishi wa habari wao walikuwa wanasisitiza zaidi kuwepo tena kwenye mashindano yajayo, na hata wenzetu waliofanikiwa kwenda kwenye mashindano yaliyopita kwenda kule kabisa kwenye mashindano Misri, walizungumzia kwamba jinsi gani ugeni wa mashindano ulivyoisumbua Stars. Unaona hadi kwenye kuhusu mipango, maandalizi, waliamini hivyo na wakawasisitiza zaidi kwamba tuhakikishe tunakuwepo kwenye mashindano mengine yajayo ili kuendelea kupata ile kuendelea kuwepo, kunyanyua mpira, kwa promote wachezaji wetu wanapocheza kwenye mashindano yale na kupromote mpira wa nchi.
Rhythm
Kwa hiyo kwa jana mimi nasema kwamba ni good start kwa Tanzania kupata pointi 3 kwenye mechi ya kwanza nyumbani ni nzuri na kunakupa kujiamini, na bado ukiangalia utakuwa na mechi zingine mbili nyumbani. Kwa hiyo kupata pointi 9 kwenye grupu unakuwa na asilimia karibuni 90-95 ya kwenda kwenye next kwenye qualification.
qualification yenyewe.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni nzuri na nipende kuwapongeza benchi la ufundi likiongozwa na Ndailegeje, Juma Mgunda, Selemani Matola. Napenda kuwapongeza wachezaji, wamefanya kila linalowezekana na kuhakikisha tunapata matokeo. Na hii ukiangalia rekodi yetu hii ya leo ya mwaka huu ni nzuri zaidi kwa kweli, dalili nzuri ukilinganisha na mashindano ambayo tuliqualify. Kwa sababu mechi ya kwanza kama nakumbuka na Lesotho tulipata 1-1 kule Chamazi. Kwa hiyo kama mwaka huu tumeanza na ushindi, kwa hiyo nafikiri ni dalili nzuri. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nakiomba zaidi kwamba washabiki waendelee kuipongeza, kuisupport timu ya taifa kwa hali na mali. Tunamdhamini, lakini sio mbaya wakitokea wadhamini wengine kuhakikisha yale ambayo tuliyajifunza au tuliyapigania mashindano yaliyopita asijitokeze kwenye mashindano yajayo. Kwa mfano, kuona waandishi wa habari wengi wapo Tanzania, timu yetu iko nje inacheza, hatujui chochote. Napenda kulipongeza shirikisho la soka kwa sababu yote ni mwendelezo ya yale ambayo watu walikuwa wanayatolea ushauri mbalimbali na yanaonekana yanafanyiwa kazi. Kwa kikubwa ni concentration na focus. Mimi nafikiri kwenye hiyo 2021 ya Cameroon, nafikiri Mungu akipenda, panapo inshallah tutakuwepo wote, tutakuwepo tena.
Okay, gazeti la Mwana Sports kama ambavyo unaweza kulifuatilia limeanza na wamekaa Stars Fantastic ikiwa inapamba wanapamba kuhusiana na timu ya taifa kuweza kufanya vizuri katika mchezo wao.
Lakini ukiona kidogo.
Hii fantastic.
Achana na fantastic. Mimi nataka Stars ilivyo front page leo.
Fikiri Jabiri atakuwa ananielewa sasa hivi.
Hata Champions.
Nakumbuka tulikuwa tuna ugomvi mkubwa sana, kwa nini Watanzania si wazalendo?
Mimi
Gazeti lako la zamani vipi?
Atakuwa alienda kiwandani.
Au hii gazeti la lini?
Watakuwa wameenda kiwandani mapema. Game imeanza saa 1.
hata Mtanzania Nipashe sawa.
Kuna magazeti mfano kama Nipashe nini nini haya wanakuwa hawasubiri kwa sababu hawakusubiri, ina maana waliondoka
Mtanzania naona yani Mtanzania hakuna kabisa habari ya Stars.
Ah, wanao hii, wanao Msuva, Shua Boy wameamsha
kiwandani mapema. Kwa hiyo yani utakuta sehemu nyingine
Nazungumzia kwenye hadi
shangwe Taifa Stars.
watu kwenye hard news
news, kwenye hadi news.
Okay.
wengi hawauzi kwa ajili ya sports na matokeo huwezi kujua ni probability.
Unajua hata hiyo Nipashe ukiangalia vizuri, hiyo story sio matokeo ya jana.
Ila ametambaa na headline tu.
Ila ametambaa
Okay.
Yani katambaa na upepo wa kisulisuli wa Stars.
na upepo kisulisuli wa Stars.
Kwa hiyo
Sio kwamba kachukua picha jana.
Picha ni ya jana.
ni ya jana.
Okay.
Picha ni ya jana. Unajua wapiga picha anaanza kupiga picha hata dakika 20 ya mwanzo.
Ya mwanzo.
Anaikalia
Saa 1 dakika 10 akapiga picha akapeleka.
Akapiga tu picha akazituma.
Okay, sawa. Lakini basi huyu mimi nafikiri huyu mimi naweza kusema kwamba basi ndio mhariri bora huyu.
Unajua
Ni hiyo
Last take, hebu semeni ukweli.
hiyo unasikia nani?
Hebu nione headline yako.
ujanja wa
Yaani
Jabir.
muhariri kuwahi hilo tukio la picha. Umeona, lakini tayari alikuwa na story inaelezea na Stars. Kwa
mhariri
Hapo ngoja nikuelezee kitu kimoja hiyo story.
hiyo nani?
Hiyo sio tu mhariri huyu wa Nipashe. Wahariri wengi huwa wanafanya hivyo. Kwa maana gani?
Wanafanya hivyo.
Kwamba anaangalia muda kwamba hii mechi imeanza saa 1, sitaiwahi kulingana na deadline ya kwake yeye kiwandani, kwa sababu hiyo saa 2:30 saa 3 kiwanda tayari kimeshaanza kuchapisha.
masuala ya uzalishaji.
Kwa hiyo anachofanya anatafuta story ambayo itagusia mchezo uliopita pasipo kutaja matokeo, kwa sababu anakuwa hayajui.
Na ni kweli bwana hajazungumzia matokeo tena.
Umeona? Lakini story inavyokwenda ina relate na lile tukio la siku hiyo na picha ile, pasipo wewe sasa kujua kwamba matokeo yalikuwaje.
Ndio ilivyo. Wahariri ndio walivyo. Na picha kwa sababu ameipata.
Lakini unapata picha kwamba amezungumzia ule mchezo, kama hapo tunaona anasema hapa amezungumzia kwamba mchezo ujao.
Tena kazungumzia matokeo ya mechi zingine ambazo zimeanza kuchezwa kabla zetu.
Exactly.
Unajua fao
Zee Kenya na wewe.
Kama ya Kenya na Egypt, Togo na Komoro, kazungumzia hizo.
jana Jabiri alinicheki kwenye simu akawa ananiambiaje, nikamwambia bwana, coverage kesho inaweza isiwe kubwa sana kwa sababu ya mechi ya muda yani.
Muda.
Sasa Jabiri hapa akawa ananiambia bwana, kwa nini msikisie tu kwamba mkaandika 2-0 alafu ngoma ikaenda.
Uende na matokeo ya kukisia jamii tuache bwana.
Sasa imagine sasa tungefanya kitu kama hiko au vyombo vya habari ingefanya hivyo alafu mechi tumekufa kule.
Kwa Equatorial Guinea ilivyo wanavyoichukulia watu kwa ukubwa, haraka haraka ungeweza kusema labda Stars ingefungwa. Lakini Stars ya sasa hivi ni nyingine. Umeona kilichofanyika. Kwa hiyo bado nakukumbusha matokeo yakiwa mazuri ya Taifa Stars, yani hakuna hiana.
Mtakuwa hamna hiana.
Leo kwani Simba na Yanga hazipo? Sikuna kelele nyingi tu za Simba na Yanga.
Lakini pia kocha ameshapata kibarua cha kudumu.
Lakini yes, cha kudumu ambacho tulikipigia kelele humu ndani.
Kwa hiyo unaona tumekipigia kelele sana.
Kwa hiyo
Lakini
Kocha ana kibarua cha kudumu, hana
tunakukumbusha tu.
bado
sababu ya sisi ya timu yetu kushindwa.
Hana stress. Hawazi sijui Azam inaenda kufungwa wapi. No. Yaani ametulia. Ndio maana ile mchezo wa jana umeona. Sure boy jamani ile goli.
Lakini kingine kabla tujaenda kwenye hayo matokeo, tukiangalia hizi timu mbili, Equatorial Guinea na Taifa Stars Tanzania, kwangu mimi kwa mfano asilimia kubwa niliona kama mpira utakuwa 50-50, kwa sababu ukiangalia hata viwango vyao vya FIFA kati ya Tanzania wamepishana kama point mbili, I mean,
Tutakuja huko. Kidogo.
Watu
Nafasi mbili au
nafasi
wawili.
tatu.
mbili au moja kati ya Stars. Stars iko juu kidogo, chini yake nafikiri kuna timu nyingine afu inakuja Equatorial Guinea.
Equatorial.
Kwa hiyo kiujumla niliangalia kwamba mpira utakuwa 50-50. Japo nilipa Taifa Stars kwa sababu iko nyumbani. Unaona? Kwa hiyo nafikiri Stars wamefanya kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakisubiria au wanakitarajia.
Walikuwa nakitarajia. Na vile vile mimi niwapongeze kwanza wakina Gift Macha na kamati yake. Ukweli wamefanya kazi kubwa sana wiki hii. Kama mlikuwa mnaangalia kwenye peji ya waandamizi ile, ukiangalia kwenye peji zao ya Instagram, wamefanya promotion kubwa, hakuna kitu wameacha.
peji ya waandamizi ya Instagram.
Kwa kweli mimi niwapongeze vijana, wamefanya kazi kubwa mno. Kama wananisikia kina Ali Kamwe, kina Chazabel, kina Ahmed Ali, kina Fatma Alikwata, kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana.
Mkenge.
Walikuwa wanahamasisha mpaka wahariri maofisini kwa kuwapa jezi. Kwa hiyo hata kama ulikuwa huna amshamsha ya kwenda uwanjani jana, kwa kweli watu walienda kwa lazima. Lakini pia Bongozozo wamefunika.
Bongozozo Bongozozo yeye kila siku anaomba kitu kimoja tu.
Yule aise Bongozozo kama
Yeye anaomba do Citizen ili mwanae achezee Tanzania. Sasa mimi namwambia si ndio ondoke sasa hivi.
Lakini pamoja na hayo yote anayoomba, kazi anayoifanyia Tanzania ni kubwa. Mimi nafurahi nikimuona yule mtu.
Na alitoa tiketi za bure kwa wanawake na Ni kitu kizuri.
Za 500 za kwa wanawake. Akaenda kunyoa style. Yaani unajua Bongo Zozo, yani ukimwangalia matukio yake ametuletea hamasa nyingine mpya.
Lakini Bongo Zozo.
Wanakuambia hamasa isiyoumiza eh? Yani
Fujo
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 zisizoumiza.
zisizoumiza.
isiyoumiza. Yaani kwa yule jamaa big up kwa kweli, kina Haji Manara nao wamefanya kazi kubwa sana nao. Na wasanii waliojitokeza.
Bongo Zozo bwana. Bongo Zozo anatuambia Norwich City ndio timu bora duniani.
Norwich.
Ndio timu yake anasema. Mwenyewe anakaa Southampton. Anakaa Southampton lakini timu yake ni
Na Southampton, yes.
Norwich.
Norwich City.
Na ndio timu bora.
Na timu bora kwake. Japo inafungwa na kile japo haifanyi vizuri.
Lakini ndio fundisho kwetu kwamba unakuwa na mapenzi na timu ambayo
Hata kama haifanyi vizuri.
Yeye ni mzaliwa wa Norwich lakini.
hata kama haifanyi vizuri.
Hayo mzao Norwich.
Yeye ni mzaliwa wa Norwich.
Mimi nilitegemea Fau hapa ametoka kanda ya Ziwa kule, ningekuwa ni shabiki mkubwa sana watoto wa Afrika
Mimi shabiki wa Pamba.
Hawezi.
Mimi shabiki mkubwa wa Pamba.
au Pamba,
Pamba ni timu yangu muda mrefu sana.
lakini zikiwa ligi kuu anaziruka.
Hapana, hujanifuatilia tu. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Pamba. Sema tu hizi timu kubwa ni kama dini sasa, ni lazima tu tagusagusa.
Ila Fau akiwa ana mapenzi na kitu. Mimi Fau kuna nakumbuka mwaka 2002 na 3 Kagame ilifanyika Dar es Salaam. Fau mpaka leo namkumbuka, alikuwa anampenda Meddie Kagere huyu unayemuona sasa.
Mwaka 2000 na Meddie Kagere akicheza wapi?
2002 na 3 akicheza Rwanda. Huyu nilikuwa nikikaa naye hivi.
Meddie Kagere.
Akija Fau anaimba kabisa.
Meddie Kagere
Medie, tena sio asemi Medi, Meddie Kagere. Leo atafanya mambo. Yaani huwa nilivyomuona Kagere siku amekuja Tanzania 2002 na 3, mimi ndo nakwambia.
2012, 2000. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba miaka karibia 16, 10 na ngapi?
Muda mrefu sana.
Kwani nilivyokuwa nasema Kagere amecheza muda mrefu ulikuwa mnielewi siku kipindi. Unakumbuka Fau sisi tuko taifa tunaripoti sisi ma junior, tunaripoti pale shamba la bibi.
Kwa
Kagere amekuja nilikuwa na APR.
Picha bado wadogo.
hiyo kwa haraka haraka ukiunganisha na miaka ambayo anacheza sasa hivi atakuwa anakaribia miaka 40 sasa.
Kagere ndiye amecheza muda mrefu. Kagere huyo amecheza muda mrefu.
Hiyo umri wake sasa anajua yeye.
Sisi hatujui, lakini sisi kwa umri ambao tumemshuhudia ni muda mrefu sana Kagere
Sisi hatujui. Lakini tunachojua Kagere amecheza muda mrefu.
Maana Philip, piga hesabu kuanzia mwaka 2002
amecheza.
Lasteki.
mpaka leo ni takriban miaka 16, 17.
Lasteki. Nataka niseme hivi, swala la umri ni la kwake. Sisi tunazungumzia amecheza kwa muda mrefu.
Lakini mbona hapa Tanzania pia kuna wachezaji waliocheza muda mrefu na bado anatesa, na ndio maana mimi kilikuwa kinanisumbua sana.
Lakini anatesa bado. Unajua katika ligi ya Tanzania,
Wako kina Nditi wana umri mkubwa.
wazee ndio wanacheza. Katika ligi ya Tanzania wazee ndio wanacheza. Twende katika Dar Run ambayo inafanyika pale Kigamboni.
Ana perform.
Darana.
Da Beach Run ile ufukweni.
Ni Dar Run, so marathon. Ukisema marathon umekiuka. Ni Dar Run ambayo haina 21 kilomita 42, haina wala 21. Hii ina kilomita 5 sijui 15.
Okay.
Dar Run. Mwenzangu Mohamed yuko pale kuweza kutupa nini ambacho kinaendelea katika mbio hizo ambazo ni mbio ambazo zinaanza kuchipukia jijini Dar es Salaam.
Asante Philip Cyprian. Salamu hapa katika fukwe za Mikadi Beach, Dar Beach Run na kwenda kumalizika hivyo, washiriki mbalimbali wakiwa tayari wanarejea hapa kwa wale ambao walikuwa wanakimbia huku kando kando ya fukwe hizi za Mikadi, lakini pia kuna baadhi ya wale ambao walikuwa kule upande wa barabara kuu hii ya kutokea Kigamboni Feri, ambao wao walikuwa wanakimbia wanashindana kwenye mbio za baskeli, na hapa ni kuna baadhi tu ambao hatukuzungumza nao hapo awali kwenye vipindi vilivyotangulia, lakini sasa nazungumza nao watueleze tu kwa uchache kile ambacho wamekiona katika mashindano haya ambayo yamefanyika hapa. E bana, mambo vipi?
Salama tu.
Unajisikiaje hii leo kushiriki mashindano haya?
Ni jambo zuri, nashukuru. Na tumeweza kuenjoy kwa kweli, kwa sababu ni mara ya kwanza kuwepo na beach run na pia imeweza kuhusisha na mbio za baiskeli pia. Kwa hiyo imekuwa ni faraja sana kwa sisi waendesha baiskeli, sio tu kwa kukimbia, bali wameweza kujumuisha watu familia mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo imetupa unafuu wetu sisi ambao tuko kwenye tasnia ya baiskeli kuweza angalau kuenjoy na sisi pamoja na wenzetu.
Mbio za hapa kwenye upande wa baskeli ilikuwa ni kilomita 30, lakini taarifa nilizodokezwa umekwenda umerudi ukaenda ukarudi. Umeenda mara ngapi mpaka sasa hivi tuko hapa tunazungumza?
Okay, mbio ilikuwa ni ya kilomita 30 ambapo kwenda ni 15 na kurudi ni 15. Lakini sisi ilitupasa kwenda na kurudi na pia kurudi tena mara ya pili kuwa support wale wenzetu ambao walikuwa hawana uwezo mkubwa na kuwarejesha tena wakiwa salama, kwa sababu katika mbio huwezi ukamaliza alafu ukaondoka, lazima ujue yule wa mwisho amekwendaje na amerudije.
Kuna majeruhi, kuna magari, kuna bodaboda ambazo kidogo zinashinda kuheshimu taratibu na watu ambao wanaendesha baiskeli. Kwa hiyo inatupasa sisi ambao kidogo ni wakongwe turudi tuweze kuwasaidia na kuwarejesha wote wakiwa salama. Ndio lengo la sisi kurudi tena mara ya pili na kupata kilomita 60.
Uzoefu wako ni wa muda gani hasa ambao hii leo umeweza kwenda, umerudi na umeenda kuangalia hali ya wenzio ukarudi nao salama?
Mimi kidogo naweza kusema ni mzoefu kidogo kwenye masuala ya baiskeli. Ni mwendesha baiskeli wa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo imenitahidi kunijenga na kunipa uwezo pia wa kwenda umbali mrefu na umbali mfupi. Kwa hiyo kwa kilomita 60 si kwamba ni nyingi sana, sio kwamba ni ndogo sana. Ni za wastani katika mbio fupi, mbio za Dar es Salaam. Kwa hiyo haikunipa kazi kubwa sana, sababu nilikuwa niko na timu yangu akina Joshua hapa Joka, nilikuwa na timu yangu akina Peter. Kwa hiyo tulikuwa kama timu. Tunapokuwa katika timu kwa baiskeli mnakuwa na morali ya kuweza kufanya kitu kwa umoja. Kwa hiyo haikutupa wakati mgumu sana. Njia ilikuwa ni nzuri, haina magari mengi. Japokuwa na sisi wenyewe inatupata sisi ndio usalama namba moja wa moja moja kuweza kuangalia usalama barabarani na chombo chako na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni kidogo inakuwa iko tricky, lakini kwa kuwa uzoefu wetu wa kuendesha katika barabara za Dar es Salaam zimetusaidia sana. Lakini na kidogo serikali yetu ingeweza kuangalia sisi waendesha baiskeli namna gani inaweza ikatujali, ikatutengenezea njia zetu za baiskeli, au basi hawa madereva pia wakawa na uwezo wa kutuheshimu sisi waendesha baiskeli. Lakini sisi ndio inatupasa tuwe makini zaidi ya wao, sio wao wawe makini na sisi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Joe Link, watu wamezoea kuniita Link.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Huyo ni moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri kwenye mashindano haya ya mbio za baiskeli, mbio fupi ambazo zimefanyika hapa kwa kilomita 15. Kama ameweza kusimulia mwenyewe, ameweza kwenda 15 akarudi 15 akarudi tena 15 akarudi tena. Ina maana katimiza 60, anashushia na maji, siku imekwisha hivyo kwa upande wake. Lakini upande wangu wa pili ninaye mmoja mwingine ambaye ni sehemu ya timu yake, naye atueleze tu kile ambacho ameki-experience katika mashindano haya, kwa kuanza na jina lako.
Mimi naitwa Joshua Kayombo, lakini almaarufu Joka.
Kwa nini Joka kwanza?
Joka ni jina ambalo limepatikana katika jina langu Joshua Kayombo. Kwa hiyo ilitoka herufi ya kwanza JO na KA ikapatikana Joka.
Joka ni dudu la kutisha hivi, nyoka kubwa kubwa. Wewe kwako ikoje hii hasa ukirelate na mbio hizi ambazo umefanya leo? Umefanya vitu vya kutisha kwa barabarani?
Na mimi nilikuwa na mwalimu wangu hapa Joe Link katika mbio zetu hizi za baiskeli. Kwa hiyo na sisi tulienda ile ya kilomita 60. Kwa hiyo naweza nikasema kidogo inatisha kwa sababu watu washazoea ni kilomita 30, lakini unaenda unarudi ili kuweza kusaidia watu wengine ambao uwezo wao kidogo ni uko chini. Kwa hiyo unarudi ili kuweza kuwasupport kidogo ili muweze kufika wote mkiwa salama.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanawaangalia kwenye TV sasa hivi kuweza kujitokeza, kuwa motivated kuja kushiriki kwenye vitu kama hivi, kufanya mazoezi ya pamoja na kufurahi na watu tofauti tofauti kutoka mahali tofauti tofauti hapa nchini.
Nachoweza kusema kwa mfano kwa upande wangu mimi kwa muda mfupi sana nimeweza kufahamiana na watu wengi sana. Kuna watu ambao wamenizidi elimu, kuna watu ambao wamenizidi uelewa. Kwa hiyo nawakaribisha watu wengi waweze kushiriki, si tu kukaa labda sehemu za pombe za kufanya nini, vitu kama hivi vinasaidia kusocialize na watu wengine, kufahamiana na watu wengine, unapata experience moja. Kuna wengine wametoka, wamesafiri, wametoka Mwanza, okay, huko kukoje, mambo yanakwendaje? Kwa hiyo inasaidia, hata kuna wengine wamepata kazi pia kupitia vitu kama hivi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya watu wote. Umeshindwa labda umesema nashindwa kuanza na kukimbia polepole, unaweza ukaingia kwenye baiskeli, ni rahisi sana, itakusaidia. Baadaye utaingia kwenye michezo mingine, mwisho wa siku utakuwa na mwili fit na mambo mengine yataendelea kuwa vizuri.
Shukrani sana Bwana Joka.
Asante sana.
Hao ni moja kati ya watu wawili ambao wamefanya vizuri hii leo na wameweza kutisha katika mbio za kilomita 30 kwa upande wa watu waliokuwa wanakimbia na baiskeli. Lakini hapa ninao wengine wamemaliza mbio muda sio mrefu katika mbio hizi za ufukweni. Bwana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje babu?
Unaitwa nani na unazungumziaje mbio hizi ambazo umekimbia muda sio mrefu na kuona umegeuka jasho likiwa bado liko juu?
Mimi naitwa Maingu na it was hard. Lakini kwa kuwa mimi mzaliwa huku huku nikaona iko nyumbani, kwa nini tusifanye sasa? Wengine watoke mbali afu sisi wa nyumbani tusifanye. So I decided to join. Lakini si mchezo.
Ni mara yako ya ngapi unashiriki marathon hizi kwa hapa Dar es Salaam ama pengine hata nje ya Dar es Salaam?
Tangu nimeanza tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu. Hii ni kama ya 5 hivi.
Experience yako ikoje katika hizo ulizokimbia huko na hii ya leo ambayo umepiga hapa kilomita 15 ufukweni?
Ya ufukweni ngumu. Ngumu sana tu.
Ugumu wake ni upi hasa?
Mchanga huu. Yaani unaweza unaenda mbele unahisi unarudishwa nyuma.
Kwa makadirio yangu kama 100 na hivi, wewe unajikadiria wapi katika watu waliogeuka?
Mi kwenye 100 nimo. Kwenye 100 nimo.
Shukrani sana.
Karibu tena.
Huyo ni moja kati ya watu ambao ni wenyeji hapa Kigamboni, anakuambia kwenye 100 yumo, lakini hapo awali kuna watu walikuambia wenyewe kwenye watatu wamo, kwenye watano wamo, lakini kuna wengine mpaka sasa bado hawajarudi. Kuna mwanadada hapa naye atueleze kile ambacho amekiexperience kwenye, ni moja kati ya watu ambao wameandaa hii leo, wamewafanya watu wakusanyike kutoka mahali tofauti tofauti, wamekuja hapa kufurahi. Unaitwa nani na mashindano ambayo mmeandaa hii leo hapa umeyaonaje hasa ikiwa ni mara ya kwanza watu wamekimbia pembezoni mwa fukwe za bahari?
Naitwa Martina Silili, ni mmoja wa waandaaji wa Dar Beach Marathon. Tulipata hiyo idea kwa sababu tumezoea kukimbia kwenye lami, tumeshafanya trail nyingi. Kwa hiyo tukawaza kitu tofauti, kitu ambacho watu wata experience mbio tofauti na mbio zingine. Tunamshukuru Mungu, watu wametuitikia vizuri na wameifurahia. Changamoto zilikuwepo ndogo ndogo kama maji yalichelewa kurudi, kwa hiyo walikimbia hivyo hivyo kwenye maji, lakini wamemaliza salama. Tunaahidi mwakani tutafanya vizuri zaidi. Hii ni mbio yangu ya 20 tangu nimeanza kukimbia. Nimeanza kukimbia mwezi wa 5 tarehe 21 na hii ni medali yangu ya 20. Nafikiri mwakani tutafanya vizuri zaidi. Tumefurahi, watu wamefurahi, ila tu tuna slogan yetu mbio na bata. Kwa hiyo mbio imeisha, the race is gone, the party is on. Karibuni.
Asante sana. Lakini hiyo mbio na bata, wengine naona wanaondoka ondoka, hilo bata linaliwaje hapa?
Bata linaliwa, watu wengi walikuja huku jana kwa sababu ni mbali kidogo na mji na logistics za usafiri wa Kigamboni kama unavyozijua ni changamoto. Kwa hiyo wamerudi hotelini wakaoge, wachange mbio nguo ambazo wamefanyia mazoezi, watarudi kwa ajili ya bata mchana. Kwa hiyo bata linaendelea till down.
Shukrani sana, labda nikuahidi tu nitaungana na nyie kwenye hilo bata mpaka giza litakavyoingia, kwa sababu nilikuja jana kigiza giza, nitaondoka tena leo kigiza giza. Shukrani sana.
Asante sana, karibu.
Hao ni moja ya waandaaji wa Dar Beach Run ama Dar Beach Marathon ambao wameiandaa hii leo hapa katika fukwe za bahari, ikiwa ni experience yao mpya kabisa. Ni mara ya kwanza wamefanya hichi kitu, lakini watu wameonesha kufurahia zaidi kukimbia pembeni ya fukwe ya bahari. Asubuhi mapema maji yalikuwa yamejaa hadi eneo hili la juu. Sasa hivi wanarejea, maji yameondoka kidogo na eneo limekuwa safi kidogo tofauti na ilivyokuwa pale mapema alfajiri mida ya saa 12 asubuhi hali ilivyokuwa. Langu jina ni Mohamed Mohamed, nirejee kwako hapo studio Philip Cyprian kwa ajili ya kuendelea na kurasa.
Sare kurasa hizi za mwisho, tukiwa tumeenda moja kwa moja katika mbio ama unasema Dar Run zikiwa zimefanyika kwa mara hii tena nyingine. Jumamosi iliyopita
Dodoma.
yes, ilikuwa ni Dodoma Marathon. Kwa hiyo hizi mbio zimekuwa ni kama utamaduni
Nyingi.
Ni
Alafu nyingi.
utamaduni nyingi na jogging
nyingi, lakini zinasaidia, lakini zina changamoto zake ambazo zinatokana na hawa waandaaji kutojiandaa vizuri, na matokeo yake wanaumiza sana wale wakimbiaji au wanariadha ambao wanashiriki kwenye michuano.
Zinasaidia.
Mimi mfano binafsi nashiriki sana hizi. Nakimbia kilomita 21, yawezekana kwenye kila kituo kunatakiwa kuna vituo, unapata huduma ya maji, labda glucose na nini, lakini natokea ni kwamba unaweza kupata hizo huduma za maji kilomita za kwanza 10. Unaona? Wakati yule bado una nguvu. Sasa unapozidi kwenda kilomita 15 labda 18 pale, pati hizo huduma. Unakuta sasa hiyo nao umeme unakaribia kukatika, yani umeme wa mwili yani unakaribia kukatika, yani sasa hiyo yani kwa hiyo unakuta inakulazimu hata saa nyingine, sio uongo, inakulazimu saa nyingine uwe umebeba hela, ukikutana na kiduka huko ununue chochote ili kusudi upate ile nguvu yani.
Hapo unaweza ukarudisha ulimi na mkono. Na pale ukitoka tu ukinunua kwenye run tayari umepoteza muda. Mwingine anakupita.
Unapoteza muda. Kwa hiyo yani nafikiri marathon zimekuwa nyingi sana, lakini hawaangalii kuboresha, yani kuangalia kwamba kuna hiki na hiki na hiki muhimu kwa watu ambao wanakimbia.
Kwani nyinyi sikuna viingilio?
Viingilio tunalipa, na unakuta unalipa kiingilio, labda unapewa of course zile bips, zile namba, unapewa, wengine wanatoa fulana, lakini sasa kwenye iko kiingilio chako kuna huduma hizo.
kwenye kurejista.
Sasa kuna masuala ya first aid, huduma za afya, lakini pia kuna swala la kiburudisho, kwa sababu unajua mbio hizo, alafu sio watu wazoefu, kila mtu anajaribu kwenda kupasha mwili moto. Kwa hiyo unakuta mtu wa aina hiyo, unakuta akikimbia kilomita 5 anahitaji kunywa maji au anahitaji glucose, soda.
Kwa hiyo zimekuwa kwa maana hiyo nyinyi waandishi mnaweza kuziona sasa hivi kwamba zimekuwa na ni sio ile hali ya kusema kwamba tunajenga miili yetu kwa kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Kwa hiyo zimekuwa kama watu wanazitumia kama profit motive. Yaani watu wanajitahidi
Yeah, wengine wanafanya
In the other side,
kubana eh?
motive, sure.
kwenye one side ni kweli ni biashara, sikatai kwamba ni biashara, mtu anaweza akaandaa marathon zake na unakuta wengi sana wanaandaa, yani ziko nyingi sana sasa hivi, yani haipiti wiki, yani hapo utakutana na marathon ipiti wiki nyingine, hata unaweza ukashangaa imekupita bila wewe kujua. Lakini the other side, sisi kama wakimbiaji Mwani hapa pengine naye siku moja ataanza kukimbia hizo mbio, zinakusaidia kiafya.
Nakimbiaga ndugu yangu.
Yeah.
Yeah, after a long week, yani umekaa wiki nzima uko busy hapa na pale, ukienda pale kukimbia inatengeneza mwili angalau hata mara moja kwa wiki, ina make sense sana kwenye mwili wa binadamu.
Okay.
Lakini all in all tukirudi hii mbio leo wameteseka.
Kwa nini?
Ngumu kukimbia kwenye mchanga. Ah, hakuna sehemu ngumu.
Lakini mimi nimefurahishwa na hawa wamekuja na kitu kipya.
Yes.
Ya, kwa kuna baskeli.
Kwa sababu si nyingi tulikuwa tunaziona ni za kawaida tu za lakini hii hawa wamekuja na kitu kipya, yani kwenda
Marathon.
Wameenda kwenye beach ya kwenye mchanga, na hata ukiona wachezaji, yeah, ilikuwa ngumu.
kwenye mchanga. Na unaona hata yule jamaa anasema akakimbia nyingi, lakini ya leo kwake ilikuwa kidogo very tough.
Na kama mchezaji, kama ushawahi kufanya mazoezi, mfano kama Philip Goti yule akipenda pale kwenye mchanga, shughuli ataipata. Kwa hiyo yani mchanga ni experience nyingine kubwa katika mbio.
Nafanya mazoezi.
Hawa wamebuni kitu kizuri sana, sababu kuna watu pale watajigundua nina tatizo la goti, nina tatizo la nini, kila mtu atajua. Na ukitakuta wale wote wenye matatizo ya magoti wata step aside kwa sababu hawawezi tena kuendelea. Marathon ya kwenye mchanga ni unatumia nguvu, ina changamoto, na wameweka baskeli kwenye mchanga, nayo ni changamoto nyingine.
Lakini pia za baiskeli hizi.
Mbio za baskeli zipo, mimi na nini nilishaona wanafanya. La, tena wanafanya mimi ni kanda ya ziwa na nani
Unaona zinafanyika zaidi kanda ziwa,
Sasa zile si baskeli
na Songea kwenye
Hata hapa Dar es Salaam
nani zile.
milima kule, hata hapa Dar es Salaam zipo.
Pana nini?
sio kama hizi ambazo baskeli zetu za
Sio.
Hawa wameenda beach, ndio maana tumesema wameleta experience nyingine katika
Gea zile si.
wiki mbili zilizopita.
mbio. Ni nzuri, unatumia nguvu, unatoka jasho kiuhakika. Kama umeona ndugu yangu pale Deo Malima, amejitangaza jina jingine, lakini mimi namfahamu kwa Deo Malima. Amekimbia, umeona alivyokuwa anaongea akatoka kumaliza. Yaani pale ulimi wake ukiangalia sikazi anarudisha hata kwa mkono. Kwa hiyo ni ngumu.
Okay, asante. Imekuwa ikiwa bado uko kwenye timu ya taifa nani?
Kwenye timu ya taifa, lakini na gazeti la Mwananchi na la Champion na ni la leo.
Na champion.
Na kuna habari ambayo nimeiona hata kwenye mitandao ya jamii. Sasa nikasema kwa sababu nitakutana nao hawa. Kuna hili jambo la niliona kwenye mtandao wa leo ambaye sasa hivi amepelekwa kwenye kutokea klabu ya Yanga ambaye amepelekwa kwenye
Dismas 10.
yes, Dismas Ten kwenye timu ya nani? Timu ya marketing ya masoko ya Yanga. Dismas Ten ambaye alikuwa na kaimu kama katibu mkuu. Niliona aliposti hii picha ya huyu ya kocha huyu ambaye alikuwa anafundisha Township Rollers.
Township Rollers.
Na yeye aliweka pale location kama yupo huko Gaborone Botswana. Lakini naona kuna habari nyingine imekuja Champion hapa inasema Zesco yaitibulia Yanga kwa kocha mpya. Labda mnakuaga wenyewe mnasemaga mna vyanzo vyenu vipi baada ya kuiona toka hii habari kwenye social media?
Kwanza kwa kuanzia kwa Zesco ukweli walikuwa wanataka kumuondoa Lwandamina. Sasa toka msimu ulioisha wa ligi walikuwa hawafurahishwi na performance ya Lwandamina, ikapelekea wakavunja hata uongozi wa juu ukabadilika na nini, wakafanya mabadiliko, lakini nafasi ya kocha bado walikuwa wanataka kufanya mabadiliko kwa sababu walienda karibia mechi 5 walipoteza. Kwa hiyo wakasheki kidogo hapa katikati, mashabiki wakapiga sana kelele. Kwa hiyo inawezekana ikawa kweli, lakini bado sijapata chanzo muhimu cha kuniambia kwamba huyo kocha ameenda Zesco, ila Zesco kweli walikuwa wanataka kabisa ya kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi.
Kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Faustin, vipi hizi habari ambazo kwanza uliziona kutoka kwenye page ya Dismas?
Yeah, of course niliona. Yanga kwa kipindi hiki ni kweli ipo msituni, inatafuta kocha kuja kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera.
Kwani wakati wanamtangaza Mkwasa siku ile kwenye place walisemaje last week kama ulikuwepo?
Si wa muda kaimu.
Mkwasa sana kaimu.
Kwa muda
Ana kaimu, ni kaimu, kaimu na maana hauko full kama alivyokuwa Ndairagije.
Mkwasa ni kaimu kocha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa
Na akija hapa anakupa msaidizi.
Yeah.
maana bado haja
Tena anakaimu kwa wiki mbili.
Walisema na kaimu kwa wiki mbili? Walisema hivyo?
wiki mbili ishaisha.
na wiki mbili of course hazijaisha,
Bado bwana haijaisha last year.
Lakini zinakata.
zinakaribia kuisha.
Sasa hebu subirini kidogo waandishi.
Lakini nikirudi kwenye
Mimi ndo nasema haya maswali kidogo mwe mnawauliza watu. Nyie haya mnasema ambao mlitangaziwa na uongozi wa Yanga, lakini hapa wanasema Mkwasa amtaka striker huyu.
Yanga. Sasa huyu ni kaimu.
Wakati huo huo katika Bingwa anasema sijaelewa, lakini ndio hivyo. Lakini tutaelewana hapo hapo. Tutaelewa hivyo hivyo.
Naona.
Mkwasa nona nona au amekosea?
No mais.
Of course lengo lake ilikuwa iwe Mkwasa noma ise. Sema nafikiri kwenye typing error
Akakosea.
Hiyo ni
na nini ikaja hiyo nona ambayo
Nafikiri tutaelewana.
Hebu tuelezeni kwanza hili kosa.
Hayo ni matatizo ya kiufundi hayo tunasema.
unajua ngoja nikwambie, unajua uandishi kwenye newsroom mpaka gazeti linatoka linapitia kwenye mikono mingi sana.
Process.
it's a process.
Mimi nikizungumzia newsroom yangu wanapofanyia kazi, gazeti linatoka, yani story ikianza kutoka kwa mwandishi, hapa katikati inapitia watu wengi sana mpaka ili kufikia kwenye gazeti. Hilo ni kosa la kiufundi ambalo sasa kama mnakuwa mko timu kubwa kwamba story ikitoka kwangu mimi itaenda kwa Mwani, itafika kwa Lasteki, itaenda kwa Jabiri mpaka kwa mtu wa mwisho Philip. Sasa kwa kosa kama hilo, kama watu wako wengi namna hiyo, ni rahisi sana kungamua. Kwa sababu ni kosa dogo ukiangalia, ni typing error tu.
Kwa hiyo unahisi hapa kuna tatizo la timu kuwa
Sitaki kuwazungumzia, lakini
inaonyesha hiyo.
ni kosa ambalo afu ni story kubwa ambayo inaenda kuuza gazeti.
Lakini hatujui, pengine walikuwa wana maana yao, labda hiyo nona, labda
Nona.
Hatuwezi kumpata, labda naona kuna neno la Kiswahili nona.
kuna neno la Kiswahili linaitwa nona.
Unaona maana yake nini?
Sijui.
Ala, sasa ukichukua hapo amekosa.
Au tumuite Oni Msigala.
Bwana, hapo amekosea, ni typing error. Kwa sababu ukisoma story Mkwasa nona ise, Kiswahili gani nini hapo, nini maana yake? Lakini ukisema Mkwasa noma ise, maana yake ni kwamba Mkwasa kiboko, yani kuna kitu kakifanya Mkwasa.
Eh? Yani kwa ukiweka kanona kanenepa.
Kanona. Kanona.
Mkwasa nona ise.
Labda utuchungulie.
Mkwasa nona ise.
Soma kwenye text.
Hebu
I have no comment. Soma kwenye text.
Mkwasa nona aise
tuingie ndani kidogo.
Maana yake nini?
Soma kwenye
Hebu
kanona
comments.
Soma paragrafu
tuchungulie kidogo.
baada ya kuingia Yanga kanona
Soma kwenye comments.
bado isingekuwa Mkwasa nona ise.
Ngoja asome paragrafu ya kwanza.
Hebu soma paragrafu mbili tu.
au hivi nani vi vidogo.
Au soma hizo nani hizo.
Okay, Mkwasa nona aise vinani vidogo vidogo atinga anga za aliyekuwa akimpa jeuri Zahera. Majembe mapya kuanza kumiminika Jangwani wiki ijayo. Sasa ndio kunaona huko.
Mkwasa noma, yani hapo tayari.
Basi manake no.
Kunaona.
Mkwasa noma. Hiyo nona unasoma hapo.
Ndio kunaona
Kwa sababu ni typing error, lakini maana yake ukisoma nayo nani
Hiyo itakuwa hiyo kwa haraka haraka kwa maelezo ambayo yameandikwa hapo chini ilikuwa ni kwa noma.
ni Mkwasa noma. Yaani Mkwasa ametisha.
mwani.
I have no comment.
Mimi nafikiri Philip, haya ni matatizo ya kiufundi yanaweza kutoka, ni makosa ya kibinadamu. Nafikiri hata wasomaji wanaweza kuisamehe Bingwa kwa leo kwa makosa kama hayo.
Msomaji mimi mwenyewe nimejiuliza noma nona
Lakini unawasamehe.
Typing.
au walikuwa wanasema, nikataka kusema au ni non, lakini haiendani na nonsense
Au pengine
Ni kosa dogo kiutendaji kwa sababu ni typing, ni herufi moja tu, lakini ukija kwenye biashara afu kuzingatia ni story kubwa ambayo ndio inauza gazeti.
ukiangalia.
Imekaa pale juu. Of course lazima wajiulize.
lakini mashaka mengine ni kwamba maelezo ya chini hapo kuhusu wachezaji kuleta na nini, alafu tunaambiwa tena kocha na wiki mbili tu anakaimu hapa akiwa kwenye mchakato wa kumtafuta kocha mwingine, kidogo pia inaweza ni contradicting issues. Inaleta contradiction ambayo kidogo inaweza isiwaike vizuri hilo gazeti kwa wasomaji wao. Ni contradicting issue. Sababu kocha na wiki mbili anasema kwamba ndani ya wiki mbili watakuwa wamepata hatima ya nani anakuja pale, au pengine labda kama watamfanya yeye ndo rasmi kocha mkuu. Alafu sasa hivi kama kocha ameshaanza kuzungumzia kusajili tena wachezaji, hata dirisha dogo lenyewe kidogo halijafunguliwa, kidogo inaleta leta mshe.
Huyu Sibomana amecheza eh?
Na
Alicheza mechi.
Ndio alifunga juzi
sina mefunga mechi na
Tunafunga mechi ya juzi
mechi ya kwanza ya kwanza.
Ndanda.
na Ndanda.
Ndo hii hapa taarifa imeeleza.
Kwa hiyo tuseme hii habari ya kocha na hii habari ya hapa ya usajili bado ina utatanishi, sio?
Nikupo sijaona. Ngoja Jabiri.
Kwanza wanatuchanganya kwa sababu huyo kocha ni kocha wa muda ambaye kama
Anachanganya.
Hii hapa habari.
wenzangu wanavyosema ni kwamba amepewa wiki mbili, wakati huo Yanga katika wiki mbili hizo wanatafuta kocha mpya. Sasa kama anatafuta
Lakini yule kocha si timu yake ilishuka daraja.
kocha gani?
Township Rollers ama? Huyu.
Township Rollers ameshuka daraja?
Sijui huyu kocha huyu alikuwa anafundisha timu ambayo imeshuka daraja.
Hapana.
No, Township.
Yaani baada ya kutoka Township Rollers. Okay.
Ambayo imeshuka daraja.
Okay.
Kwa hiyo yani sasa hapo tunaenda wapi?
Kwa hiyo una wasiwasi kwamba wanakuja kuishusha Yanga kama atamchukua?
Bwana we, yani sasa zitaondoka Sibomana wapa habari njema Yanga baada ya kutaendelea kweli.
Ila pia kuna taarifa ya huenda akarudi nani Makambo, sababu kule ameshindwa kuperform.
Kwa hiyo wanafikiria kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo kwa haraka haraka timu gani inaweza
Makambo kashindwa kuperform kule nani kule Guinea.
Horoya.
Tolola.
Horoya.
Conakry.
Kwa hiyo wanatafuta kumtoa kwa mkopo.
Hivi na nani yupo kule, yule beki yule wa Lipuli Simba yupo kule?
Yeye yuko timu nyingine, yeye yuko nchi hiyo lakini yuko timu nyingine.
Yuko nyingine.
Naona alipiga picha juzi.
Alipiga picha wako hata
Kwa taarifa hizo zipo napo.
Asante Kwasi.
Asante
Asante
Asante Kwasi.
Kwasi.
kwa sia.
Asante Kwasi.
Yeye yuko timu nyingine.
Okay.
Timu ambayo yuko na nani Makambo, yuko na mshambuliaji zamani wa Azam.
Azam. Azam Singida.
Azam za Singida, Azam Coutinho.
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 Coutinho, lakini pia kuna yule mshambuliaji alikuwa Azam yule anaitwa nani yule? Kuna mshambuliaji mmoja pia alikuwa Azam alienda huko kwenye hiyo club.
Okay.
Asante Kwasi nasikia yuko Afrika Kusini.
No, lakini alikuwa yuko huko. Alikuwa huko na hata ile picha walipiga walikuwa pamoja.
Ah. Okay.
Sasa labda kama
Wewe unamsemea Coutinho?
Kuna mchezaji pia alitoka Azam alikuwa ni Mgana nafikiri.
Coutinho, Coutinho, Coutinho.
Alikuwa Mgana.
Kwa hiyo
Achilia mbali Coutinho, kuna mchezaji alitoka again.
tunakubaliana kabisa kwamba Mwanaspoti la leo lilichelewa jana kuingia kwenye mashine, eh?
sasa unajua
Manake naona ndio ambalo lina habari ya mbele kabisa kubwa ya nani?
Kama unakumbuka Jabir, kama unakumbuka wiki iliyopita hapata ndugu yetu Andrew alizungumzia kuhusiana na kuna kuwaga na chapisho saa nyingine kama ina delay, kuna chapisho la Dar es Salaam hapa na maeneo ya karibu na Dar es Salaam hapa, na kuna chapisho ambalo linaenda mikoani.
Mbili. Kuna Dar es Salaam na mkoani.
Kwa hiyo unaweza kuta
Huenda watu wa Dar es Salaam ndio wamefaidika.
watu waliopo huko Kigoma wamepata kopi ambayo kidogo haina hiyo story ya Stars.
Lakini wakati mwingine pia kwa mtu kama mwanaspoti ana mabavu kwa sababu kiwanda cha kwao. Kwa hiyo first priority ni kwa product ambayo iko ndani kwao. Kwa hiyo kazi napo wengine pia wamepata huko hatuwezi jua, lakini la Dar es Salaam ndio hili, inawezekana, yote yanawezekana.
Okay, leo hii kuna CECAFA ya wanawake, haina nafasi naona, lakini kwenye gazeti la Mwananchi wamejitahidi. CECAFA ya wanawake inaanza, Jabiri, sijui unafahamu hilo?
Eh?
Na CECAFA wanawake inaanza, timu za taifa za wanawake kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, CECAFA zinaanza, na Kilimanjaro Queens wanacheza na Sudani Kusini na
Ya, nimeona.
Zanzibar na Burundi.
Zanzibar Queens wanacheza na Burundi. Zinaanza leo mara baada ya mechi ya jana, ilikuwa ianze jana lakini wamepeleka siku moja. Lakini zimekosa msisimuko, lakini wenye kutoa msisimuko ni sisi wenyewe, tunatakiwa waandishi wa habari tutoe msisimuko wa mashindano. Ni fainali kubwa kama tukiwa na mashindano haya, ni mashindano makubwa kama yale wanaume ambayo yatafanyika Uganda mwezi ujao pale Kampala.
Mi Filipo na kitu nataka niulize hapo na mwana atanisaidia. Mimi kuna kitu kinanitatiza sana kwenye mashindano haya ambayo yanaandaliwa na CECAFA, hususan kama ya mashindano ya wanawake
Vijana.
au ya vijana. Mara nyingi sana tunaona mashindano yakifanyika haya ya CECAFA, yakifanyika labda nyumbani hapa Tanzania, unakuta shirikisho la soka ndio linakuwa kipaumbele sana kutangaza hayo mashindano, kutafuta wadhamini, wana wanayatangaza kweli kweli.
Kutangaza, kutafuta wadhamini. Yeah.
Sasa nashindwa kujiuliza nafasi ya viongozi wa CECAFA iko wapi? Hilo la kwanza mtanisaidia. Halafu kitu cha pili, hivi nafasi, tunajua kwamba nafasi ya rais wa CECAFA, wajumbe wanachaguliwa. Nafasi ya katibu ni ya kuajiriwa. Sasa sijajua hivi mikataba huwa haiishi?
Musonye umemchoka Musonye.
Hii mikataba hii ya hao wanaajiriwa huwa haiishi, na ikiisha huwa inatangazwa kupata mtu mwingine mpya, kwa sababu kila siku ni yule yule au ni wale wale, kila siku ni wale wale.
Atakuwa anashinda. Pengine anashinda nafasi hiyo
Si
Unajua
yenyewe.
Mi labda nikimsaidia
yani wana extend. Kuna kitu
wanastahili kivipi?
wana extend.
kinaitwa ku extend.
Sijamaliza kwanza, sijamaliza. Kwa nini nasema hivi? Mimi na wasiwasi kwamba labda CECAFA wameishiwa mawazo mapya.
Hivi CECAFA kwanza ni makao makuu lazima Kenya?
Hiyo inawezekana.
Mimi nauliza tu.
Inawezekana head office
Yako Nairobi, si ndio?
Head office Nairobi.
makubaliano yao labda
Inawezekana makubaliano.
Na katibu mkuu lazima awe Mkenya.
Mimi swali langu liko hapo sasa. Subiri kwanza. Swali
Lakini nakumbuka wakati Tenga amegombea.
Kwa hiyo shirikisho limesajiliwa Kenya.
na katibu mkuu ni Mkenya. Yeye mimi
Yaani ndivyo hivyo, kihistoria ni hivyo.
sasa swali langu moja, swali langu mwana ngoja kwanza niulize kwanza vizuri tena ili hata mtazamaji wa kipindi chetu cha Kurasa ajue.
Ngoja nikwambie Fau, nikijibu swali lako.
Hii nafasi ya kuajiriwa ya katibu mkuu ni ya mkataba? Na kama ni ya mkataba, hivi haufiki kikomo kwamba mkataba sasa umeisha? Na pale mkataba unapoisha, hivi hawatangazi nafasi nyingine au mtu anaongezewa tu kwa juu hapo hapo?
Mimi nikikumbuka uchaguzi uliofanyika Tanzania na ule uliofanyika kule, ilikuwa sijui nchi gani Tenga akawa rais.
Kama mwenyekiti
Akawa mwenyekiti. Nafasi ya Musonye ilikuwepo. Musonye tayari alikuwa ni katibu, lakini kutokana na uzoefu wake Tenga alivyoingia akamweka tena.
kamweka
Sasa labda kutokana na ule uzoefu wa Musonye, kila rais akiingia anaona huyu atanisaidia. Kwa hiyo anaona ni heri aendelee kuwepo ili CECAFA iendelee.
Mani anamsema.
Hiyo moja. Tumetaka nikujibu kwa mimi ninavyojua.
Ngoja hapo, wakati unaongea Mwani, hapo hapo naongeza tu.
Lakini
Musonye ameingia madarakani 2002. Kwa hiyo wakati unapiga mahesabu yako, kwa ni miaka 20
Kwa hiyo mimi tusimlaumu Musonye, labda tuwalaumu marais
na
na bado.
wanaoingia.
miaka 17 hapo 14.
Mimi sijamgusa Musonye wala mimi nimezungumzia nafasi. Haijalishi ameshikilia Musonye au ameshikilia mtu mwingine.
Sasa ndio nimekuja nimesema kwamba inawezekana marais wenyewe wanapoingia madarakani wanaona bado Musonye anawafaa,
Kwani FAO unadhani madaraka ya muda mrefu namna hiyo ni yanasababisha
Mwani?
Hayana afya.
kutoendelea?
Hayana afya, mawazo mapya hakuna.
hayabadiliki.
Hebu angalia sasa, hebu hapo hapo katika swali lako. Katika mwaka kuanzia 2012 nafasi inakaliwa na 2002 mpaka sasa hivi.
Na mbili,
Hebu niambie CECAFA imekuja kitu gani kipya?
Yaani region haina nani,
Au mashindano yao yamekwenda wapi? Hebu niambie wewe hapo.
Jabiri, hem tuambie
Mimi kila siku kuna kitu kinanisumbua kidogo. Na huu ni na ni msimamo wangu.
kwenye hili la CECAFA.
CECAFA haiangushwi na viongozi. Na naona waandishi mara nyingi sana mnalizungumza hili kwamba mnamuona kama Musonye ni mmoja kati ya tatizo kwenye CECAFA.
Aha. Mhm.
Huu ni msimamo wangu siku zote nasimamia kwamba CECAFA inaangushwa na wanachama wenyewe wa CECAFA.
Mm. Mhm.
Sawa?
Mm.
Na mkitaka kuliona hilo, na ndio maana tuangalie wenzetu COSAFA.
Mm.
Si ipo COSAFA?
Mm.
Iangalieni.
Mm. Mimi naomba nikujibu kwanza hapo hapo.
Sawa?
Samahani, naomba nikujibu ili tuende sawa.
Ngoja tuje tu kwenye mfano. Tulizungumza hapa wote na waandishi wa habari na nyinyi mlikuwepo, tulijadili hili mjadala. Kwa mfano, yale mashindano ambayo yaliandaliwa Rwanda ya CECAFA ya Afrika Mashariki ambao bingwa alikuwa ni KCC. Hivi jiulize, kwa nini nchi zingine wanachama hawakupeleka timu?
Mhm.
Kwa nini? Sababu ni zipi?
hawaoni faida. Hakuna faida.
Hakuna faida.
Sasa faida mtaionaje kama mwendi?
Subiri nikwambie kitu kimoja.
Yaani faida mnaipataje?
Yaani timu nyingi ukisikia wanasema hawaoni
Ngoja ngoja ngoja. Jabiri, Jabiri.
Sasa unasemaje, unategemeaje kupata faida wakati ushiriki?
Ngoja
Jabiri ngoja.
Yaani ngoja niseme kitu
kwa
Ngoja kwanza Jabiri.
kimoja.
nani FAO, ngoja hapa ni katika kuweka
Mm.
Waandishi wa habari, mimi naamini.
ni katika kuongeza kwa.
Katika kuweka mambo sawa.
Mimi naamini.
Unafahamu kwamba CECAFA ni kongwe?
Ngoja. Najua sana.
Unafahamu ilianzishwa 926?
Sawa, najua.
Unajua lina mashindano mengi, lilikuwa na mashindano mengi kupita hata kombe la dunia.
Najua.
Kwa nini hakuna mchakato ya maendeleo?
Na sawa, na unaona kwa nini na kwa nini baadhi ya wanachama wengine waliamua kutoka huku kwenda COSAFA?
Kwa sababu mipango hakuna kwenye CECAFA.
Transparency hamna.
Ndio ninachosema sasa, mipango hiyo inaitwa na nani?
Ngoja sasa nikwambie mipango.
Yaani mipango inaitwa na nani?
Sasa ngoja nikujibu sasa Jabiri. Mipango inawezekana inaletwa na wanachama. Sawa bwana.
Sawa.
Lakini wanachama hawa wanasubiri kupata hints kutoka kwa wale ambao wamewachagua kule. Kwamba sasa jamani wanachama, tunatakiwa tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Katika hiki huyu atafanya hiki, atafanya hiki. Viongozi ndio wanatuletea sisi mawazo mapya. Alafu yakija ile mawazo mapya, sisi kama wanachama sasa ndio tunasema yes, hapo kuna kitu.
kuna kitu.
Faustini.
Wanachama wamefanyaje?
Tunajitolea. Imefika sehemu Jabiri, subiri, nakupa nafasi. Imefika sehemu samani. Imefika sehemu Jabiri, CECAFA haina kitu kipya. Umeshanielewa?
Kitu kipya kipi?
Kitu kipya kwa maana kwamba hata plani tu.
Plani ya nini?
Plani ya mashindano yao, plani ya kuhakikisha kwamba soka letu la Afrika Mashariki linakuwa, kwa sababu kila siku issue ni ile ile tu. Yaani kila siku
Alafu nchi zetu kila siku ni za mwisho.
Kwa mfano ngoja, subirini.
Napata hoja kwamba hakuna toka 1926 hakuna timu iliyoshiriki kombe la dunia.
Kwa mfano nini? Umesikia?
hata siku moja.
Kwa mfano nini? Subirini. Kwa mfano nini?
AFCON zenyewe za
Si ndio hiyo hapo?
Subirini.
Toka 1926
kuhesabu hesabu.
Mfano upo mzuri. Mfano subirini.
26 hamna timu iliyoshiriki kombe la dunia.
Mfano upo mzuri. Mfano upo mzuri. Mashindano yanayoandaliwa na CECAFA
Yapi?
yanawezaje kuwa mazuri ambapo nyi waandishi mkasema mkayafuatilia mkasema haya ni mashindano mazuri ya CECAFA? Sawa. Kama kwenye nchi wanachama wa CECAFA wameshindwa kuandaa timu zao.
Subiri mimi ngoja.
Mfano mimi nitoe mfano mzuri. Nyinyi wote leo ni mashahidi. Si mnajua kwamba COSAFA wametuzidi kwenye soka la wanawake? Ni kweli uongo?
Kweli.
Kweli.
Ni kweli. Lakini nyinyi si mnajua kwamba fund FIFA wameanza kuzitoa muda mrefu za mashindano ya wanawake kwenye nchi.
Mm. Mm.
Aya, sisi nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Hela walikuwa wanazipeleka wapi?
Ndo nakuja hapo hapo sasa. Unasikia nani?
Ili yale mashindano yakifanyika mseme,
Unajua Jabiri,
CECAFA leo na matatizo yao yote wanaandaa under 15, uongo? Na matatizo yao yote wanaandaa under 15.
Jabiri nisikilize basi.
Wanachama wanapeleka timu. Haya, Zanzibar wamepeleka timu, wachezaji wamewadanganya umri. Tatizo la CECAFA hilo.
Ngoja mimi nije kwenye point. Unasikia Jabiri?
Yes.
Jabiri, ngoja nikwambie. Inawezekana kweli FIFA wanatoa hizi pesa kwa wanachama wake, kwamba mashirikisho ya soka. Ambapo sasa mashirikisho ya soka katika plani zao ilikuwa sio kwa ajili ya shirikisho. Yaani kwamba pesa zinakuja kwa TFF kwa ajili ya maendeleo ya soka katika nchi husika. Si ndio bwana? CECAFA kama CECAFA wanatakiwa waende mbali zaidi. Nikupe mfano. Miaka ya nyuma mashindano ya CECAFA yalikuwa na nguvu sana. Kuna kipindi kilikuwa yanafanyika hapa Tanzania, wadhamini walikuwa Tusker kama sikosei.
Ndio.
Yalikuwa na nguvu yake kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi walikuwa wanaenda mbali zaidi.
Fau ngoja labda nikwambie kitu.
Walikuwa wanaumiza kichwa.
Unaongoza kwa FAU?
Naongeza kwa Fau. Mfano nikija kwenye hilo swala la kuandaa mashindano, Tanzania ndio nchi pekee kwenye ukanda wetu mashindano yakifanyika hapa yanafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Na mtangazaji wa mashindano sio CECAFA sasa.
Na mwenyewe hiyo sio kama anasema nini, imetoka kwa Musonye mwenyewe. Anazungumza, Watanzania wanapenda mpira. Hata acheze Sudan Kusini pale na Sudan na nani na Somalia, wataingia uwanjani ile mechi wataiangalia. Yatapatikana hata mapato kidogo, lakini tofauti na nchi nyingine.
Umeona sasa? Nashukuru kama unachangia kwa huyu lakini unarudi kwangu.
Kwa hiyo ikifanikiwa,
Kwamba tatizo mimi nasema hivi, waandishi wa habari, fanyieni uchunguzi wa kina.
Mimi
Kwa nini CECAFA tunashindwa kwenda mbele zaidi?
na kwa sababu ya Philip na
tunashindwa.
Na mtakuja na mimi najua mtu kama Lastic Waga ndo anafanya sana habari za uchunguzi.
assignment nyingine tulionayo.
Hata haya mashindano sasa hivi ya CECAFA yanofanyika wanawake ambao nimewaona timu.
Yes, tutafute Musonye.
Fanyeni uchunguzi na Musonye najua atakuwepo hapo.
Atakuwepo tumuulize.
Fanyeni hapo uchunguzi.
Japo
Mtagundua kwamba matatizo ya CECAFA mimi ninavyoamini 75% yanasababishwa na wanachama.
Yanaitwa na wanachama. Kwa sababu gani wanachama wanafanya hivyo?
lakini
Unatoka Jabiri, subiri Lastic,
Hebu niulize mfano mzuri.
oh, ngoja
samahani.
Hebu mimi niulize mfano mzuri.
nikwambie kitu.
Subiri, ngoja Jabiri.
Nyinyi mnakumbuka tulivyopita sisi kama nchi matatizo ya mpira nchi yetu toka inaitwa Fati. Nafikiri Philip alikuwepo. Yaani tumetoka, hebu kumbukeni migogoro ya mahakamani kila kukicha.
Jabiri, subiri kwanza.
Chini ya Ndolanga.
Yaani Ndolanga leo kaenda mahakamani, unasikia leo Wambura kafanyaje? Unaamka asubuhi unasikia sijui nani
Jabiri
Rage
vilabu vimepigana.
usitoe kwenye reli.
Klabu imechoma moto.
Filipo, Cyprian,
nyingine imebeba mpira imeweka kwa kapani imeondoka nao.
Jabiri usitoe kwenye reli. Unapotoa hoja acha na sisi tukujibu.
Sawa.
Sawa bwana. Wapo tunazungumzia CECAFA.
Sawa.
Kwa nini CECAFA mashindano yake hayaendi mbali? Kwa nini CECAFA pia unazidi kuzorora?
Ndio nimekupenda mimi kazi.
Umekuja kwamba tatizo ni wanachama. Yaani wanachama.
Mimi naamini tatizo ni wanachama kwanza.
Je, hao wanachama hao ndio walikuwa wanafanya mashindano hayo makubwa. Je, kwa nini sasa hivi wanachama wako chini?
Si ndio tunalalamika kila siku na tunaona na leo tuna mifano kwamba tuna tatizo letu, tuna tatizo la leadership kwenye football Afrika Mashariki.
Jabiri, hata uongozi wa siasa unapokezana.
Mimi nafikiri
Baada ya miaka 10 anatoka inakuja mawazo mengine mapya.
kwa kuwasikiliza, mimi nafikiri
Safi kabisa anavyosema Faustin. Faustin.
Kwa Faustini kwamba katibu abadilishwe.
Wewe mimi niko shule ya msingi mpaka sasa huku yule yule.
Aya, sawa. Subirini. Ngoja niulize swali sasa.
Kuna kitu gani kipo nakipata?
Subiri niulize swali. Tuendeni vizuri tu.
Msonye mwandishi
Subiri.
Sawa mwandishi ni kweli.
Subiri kwamba turudi sasa kwenye tatizo.
mwenzetu.
Turudi kwenye hoja ya msingi anosema kwamba toka Musonye amechaguliwa kwa katibu mkuu. Sawa, wa CECAFA.
hakuna timu imewahi kwenda World Cup.
Sawa. Mimi sizungumzii timu ya World Cup. Tumefanya chaguzi ngapi za kuchagua rais wa CECAFA?
Zaidi kama tano zitafika.
Kama tano.
Kama tano. Toka Musonye achaguliwe au kabla?
Mimi nazungumzia Msonye hapo namsikia.
Sasa niulize sasa, unaona hilo jambo linakuja sasa kwamba kama tumeweza, kwa sababu Tenga nakumbuka alikuwepo rais. Alivyotoka Tenga nakumbuka alikuja rais wa Rwanda, wa shirikisho la soka la Rwanda nafikiri.
Na kuongezea hapo, kipindi cha Tenga kuwa rais ndio kipindi ambacho mashindano hapa yalikuwa yako hivi.
Mafanikio makubwa yako hivi.
Kwa hiyo manake nini sasa nazungumza mimi? Kwamba jiulizeni sasa kwa nini kwamba wao viongozi kila siku pamoja na kubadilisha rais hawamtoi katibu? Yaani tatizo lao nini?
Tatizo ndio liko hapo.
Wanamuogopa katibu?
Tatizo ndio liko. Sasa ndio hapo ndio maana tulikuwa tunajiuliza hapa. Ndio tulikuwa tunajiuliza tatizo hapo ndio hatulijui.
Mimi
Shirikisho liko Kenya.
nafikiri
Ndio maana nikasema hivi Jabiri, ndio maana nikauliza hizi
Kwa hiyo likiwa Kenya?
Alitoki.
Hapana bwana.
nafasi zinatangazwa kwa sababu katibu nafasi ya kuajiriwa.
Hajawahi kuwa
Je, wewe mimi sija kusikia bwana CECAFA ametangaza nafasi ya katibu mkuu mpya. Watu wakaenda, ikaonekana kwamba huyu sifa zote zimemwangukia yule yule wa zamani. Sijai kuona. Mimi naona tu Msonye anaendelea.
Wewe umelikuta 1926, wewe umelikuta hilo shirikisho.
Yaani yupo. Mimi nimelikuta.
Umelikuta.
nikiwa shule msingi
Sema hujashuhudia katika kipindi cha 1995 kuendelea.
Sijashule, sijakuelewa.
Hujasikia, lakini inawezekana miaka ya nyuma huko
Yaani miaka ya nyuma hujashuhudia.
Inawezekana, lakini inawezekana miaka nyuma kwa
ilikuwepo. Kwani FIFA viongozi wake si wanakaa hivyo muda mrefu?
lakini wale wa kuchaguliwa, si ndio?
Wengi.
Kwamba tunarudi tunakuja kwenye Kwenye uchaguzi, maana tunazungumza rais na wale wanapochaguliwa.
Uchaguzi ukimchagua mmemchagua.
Mmechagua. Ila kuna wale ambao sasa wanaajiriwa.
Sasa okay, kama Musonye anaajiriwa na chaguzi zinafanyika, ina maana Musonye anaweza kuwa na mkataba basi na CECAFA wa miaka 100. Kwa sababu kama rais anakuja mpya, maana yake sina maana yule atakuwa anakuwa fixed tena.
Hatujui.
Fau basi hiyo kazi tuingie
Kwanza
Sasa ndo hatujui, ndio maana tunaongea hapa.
msituni. Tuingie mstudio.
Hatujui. Na mimi sijawahi kusikia.
mimi nafikiri kwanza huyu katibu
Sijawahi kusikia.
Waandishi fanyeni kazi vizuri kuhusu CECAFA.
pengine ana influence ya nani kwanza awe mwenyekiti pale ndo anaamua.
Labda.
Lakini cha pili mimi nafikiri
Katibu lazima atoke Kenya.
ni high time pia ya Musonye kujitafakari.
Hapana, kwani kwa katiba yao imesema hivyo?
Tunashuhudia sasa, tunaona.
Nafikiri ni high time ya Musonye kwenda kutafuta changamoto nyingine.
Tunaona
Kama anaamua kawe rais wa shirikisho la soka la Kenya, kama ndo anataka kuendelea kuwa kwenye mpira au aende kafu kule.
Kwa mnamuondoa. Yaani baba anamuondoa mwenzie.
Kwa sababu sikiliza, nasema hivyo kwa sababu gani?
mwenzetu.
Maendeleo kwa kipindi cha sasa hivi hayaonekani.
Haionekani.
Imekuwa sasa hivi Musonye anapambana na vilabu, mara leo anapambana na, leo utasikia anapambana na yule Sam Nyamweya yule aliyekuwa nani, aliyekuwa rais wa shirikisho la Kenya.
KFF.
Kesho unasikia anaanza kuwachamba Yanga, sijui Yanga nyie kwanza ndio maana
Hamna
Hamna kitu.
ligi hamna kiwango na nini.
kiwango.
Sasa ukishaangalia vitu kama hivyo ni mtu kwamba ameshaishiwa. Yaani wewe una mashindano umeita, Yanga amegoma kuja,
Tayari, yani nguvu
Jamani, jamani,
una TP Mazembe, sijui na nani.
inabidi sasa dawa iingie.
Faustini.
So it reaches a time huyu Musonye anatakiwa ajitafakari.
Jamani, waandishi wangu, naomba kitu kimoja.
Ajitafakari kweli kweli kweli.
Tumekubaliana vizuri kama tulivyokubaliana swala la Alliance FC. CECAFA mashindano yanakuja.
Alliance bado hatujakubaliana.
Hatujakubaliana.
Hatujali wiki hii tumekuja kitu kipya.
Alliance bado hajakubalana.
Sawa, tulikubaliana kwamba uchunguzi uendelee kufanyika. Na uzuri waandishi wapo na wengine wapo. Kwani yule mwandishi wa Mwanaspoti alokuja kuandika habari ya Alliance, si tulikuwa alisikia na aligundua. Mimi ninachosema hivi, mashindano ya CECAFA yapo, Mungu akipenda tutakuwa tunakutana ni kama Karume kule Azam Complex, Uhuru, tunaangalia mashindano. Ni muda mwafaka kwa sababu unajua mashindano yote ya CECAFA yakifanyika na ile kamati tendaji inafanya nini?
Yanafanyika Chamazi.
Kikao. Si ndio? Inafanyika kikao, alafu secretariat, alafu inakwenda mashindano.
Secretariat.
Na nafikiri hata mashindano ya senior
Yanafanyika Uganda mwezi ujao.
yanafanyika Uganda ya wanaume.
Wanaume.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni muda mzuri Lastek ambaye najuaga unaandika habari nzuri za uchunguzi na Faustini na Mwani. Tafuteni na vijana wengine waanze. Mimi naamini kabisa Nicholas Musonye atatoa ushirikiano. Mumuulize tatizo ni nini?
Fau tunaanza na Fau aende kwa Musonye.
Mimi naweza nikamface.
Tutamsindikiza, yeah.
Najua ana majibu yake, kitu tutamface.
Na umuulize kwanza wewe mkataba wako wa kazi ukoje nao?
Utasikia, kwani wewe unataka kuniajiri?
Unataka uniue?
Unataka kunipa kazi?
Hiyo nafasi kuna wengine wanataka, pengine mimi
Unataka kunipa kazi wewe Faustin?
pengine mimi naitaka hiyo nafasi ya katibu mkuu.
Wewe si mwandishi wewe, kaochi wachezaji tu hapo, achane na mimi hapa.
Tangazeni watu waje tuone.
Mara kwa wachezaji wanakuja wanajua mimi.
Hayo mambo mengine achana na mimi kabisa.
Juzi Simba na Yanga zimejitoa hapa. Mimi nimemsikia Musonye kazishambulia kweli Simba na Yanga. Akasema akatoa kauli moja akasema ndio maana zikienda zinafungwa 5-5.
Hazina kiwango.
Sasa zinafungwa 5-5 wamefika robo finali.
Ngoja nikuulize bwana.
Hamna timu nyingine.
Ndio maana nakwambia tatizo liko kwa wanachama.
Imefika sehemu kama alivyosema last time, imefika sehemu mawazo yamefika mwisho.
Okay.
Hapana, mimi
Aje mtu mwingine mpya na changamoto nyingine mpya.
Si tunategemea hapa kina Kidao wakimaliza muda wao TFF, Kidao atoke hapa aende
Aje mwingine.
Sema anakuja mtu mwingine
CECAFA hapo, ashike mpini pale, baadaye aende Kafu. Kama jinsi anavyotueleza kwamba malengo yake sio hapa hapa TFF tu. Ana mpango siku moja awe mwakilishi wa Tanzania, awe pale Kafu au awe pale FIFA, anafanya kazi na ni Mtanzania.
mtu mng'ang'ania hapo hapo miaka nenda miaka rudi.
ninachosema hivi kwamba nyinyi mnaweza kuamini kwamba tatizo ni Musonye. Mnaweza kuamini, sikatai. Kwa sababu ya hiyo mnamuona yeye mbele. Lakini mkija kufanya uchunguzi wa kina na hapa hapa na magazeti yenu haya mtaandika, mtagundua kumbe tatizo la CECAFA tunaweza kuwa Musonye akaondoka na matatizo akabakia, na anaweza kuwa mengi zaidi.
Na inawezekana akaondoka na matatizo yasiwepo.
Sawa.
Kabisa.
Okay jamani, tunamalizia kipindi kwa maana kwamba kuelekea Cameroon 2021 tumekuwa na mwanzo mzuri kwa timu za Afrika Mashariki. Kenya wametoa sare kule 1-1 Kongole na Misri.
Yeah.
Uganda wametoa
Atoka sare.
Sare pia.
sare suluhu tasa, nao wametoa Ouagadougou, Togo na Togo.
Tasa.
Alafu of course Rwanda wamefungwa lakini na Msumbiji nafikiri. Burundi jana nao wamefungwa.
Wamepoteza.
Tanzania wameshinda.
Sudani Kusini pia.
Sisi ndio wenye positive win.
Kwa hiyo okay, kwa Afrika Mashariki ndio timu pekee ambayo
Tanzania
Na mechi nyingi kwa
imepata matokeo.
yeah.
sababu Tanzania ilikuwa imeanza nyumbani, wale wengine walikuwa away.
Walikuwa na away, yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka kuwapongeza, lakini wenzetu wa Kenya zaidi pia Kupata angalau pointi moja Misri sio mchezo. We mchambuzi, unafikiri kupo kuna gap la Mo Salah katika kikosi cha Misri?
Unajua Misri kuna kitu ambacho hawataki, sijui nafikiri hawataki kukubali, lakini wanapaswa
Kuna mgawanyiko.
sio mgawanyiko. Misri wana struggle kwenye football kwa sasa toka baada ya yale mapinduzi ya Hosni Mubarak. Nafikiri nyinyi mnajua kwamba hadi vilabu vyao, ndio maana unaona ligi yao bado imeendelea kubakia na pesa, yani vilabu kuwa na pesa, lakini kama wao nchi wana struggle, wanapita kwenye kipindi kigumu ambacho wanapaswa kwanza kukikubali hiko. Hiyo moja. Lakini mbili, umeona wamekuja na hoja kwamba sasa ni muda mwafaka wa timu yao ya taifa kufundishwa na kocha mzawa, na ndio yule wamemchagua, na ndio matokeo yameanza.
Mzawa.
Na matokeo yale nilivyoyaona kwa kweli, kutoa sare na Kenya, naona kabisa safari ya yule jamaa haiko mbali yani. Yaani nafikiri wanasubiri hiyo mechi nyingine ya Jumatano hapa, utasikia kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanapaswa kulikubali na wanapaswa kujua kwamba ni lazima wapite kwenye hiko kipindi ili waje kwenye piki yao. Kwa sababu nimeona hata lile swala la timu yao ya Al Ahly kutokufika fainali ya Champions League limewasumbua, pamoja Zamalek ilienda kuchukua kombe la Confederation. Lakini unawaona kwamba ni watu ambao wana struggle. Na nafikiri sasa hivi Egypt ni moja ya ligi ambayo ina wageni wengi kwenye vilabu vyao. Pamoja wao wageni mwisho ni wachezaji wanne.
Walisema
Wanne. Lakini unaona bado zamani ilikuwa hata hao wanne kwenye vilabu ilikuwa shida kufika klabu iwe na wachezaji wanne wa kigeni.
shida. Tuna Tanzania wanacheza
Unaona? Lakini sasa hivi unaona kwamba vilabu karibuni vyote vina wachezaji hao wa kigeni. Yaani hiyo yote inaonyesha kwamba wanapita kwenye kipindi ambacho cha mpito na wanapaswa kukikubali. Lakini kwa Kenya kwa kweli matokeo nilivyoyaona mimi binafsi nilipata mshtuko sana, kwa sababu nikafikiria Kenya ambayo ilikuwa kwenye AFCON, nikafikiria Kenya ambayo sisi tuliitoa, na bahati nzuri wao walibakia kuwa na kocha wao yule yule kabla ya kuja kumfukuza baada ya sisi kuwatoa. Kwa hiyo ile kutoka 1-1 na Egypt kwenye ardhi ya Egypt kwa kweli ilikuwa ni huge improvement kwa Kenya.
yule kocha
Kwa hiyo kama nafikiri nao wana ambition ambao na sisi tunayo kwamba wanataka kuwepo kwenye AFCON nyingine.
AFCON. Yule kocha Sebastian wa Equatorial Guinea ndio huyo alikuwa Kenya.
Ndio alikuwa Kenya. Kenya, yeah.
Na tume
Lakini mwanzo mzuri bado kwa Tanzania. Nakumbuka msimu uliopita Philip, mechi iliyo tulitoka 1-1 ya mechi ya kwanza na Lesotho Chamazi, na unakumbuka ile mechi, unakumbuka ilivyotukosti.
1-1 na Lesotho. Mechi ilichezwa Chamazi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema huu ni mwanzo mzuri kwetu.
Katika dakika za mwisho.
Ya dakika za mwisho ilitusumbua kwa sababu watu tunataka kuqualify mapema, lakini vitu haviji. Tulipoteza, tulidraw hapa tukaenda tukafungwa kwao. Kwa hiyo tukijitahidi hapa tena na Equatorial Guinea tukienda at least hata ukapata draw, alhamdulillah, basi mambo yanaweza kama mazuri katika
Kwa tuseme hivi tunaondoka
Na
safari yetu.
kwamba mechi zote tatu
katika samani Philip,
Yes.
za taifa ni ushindi.
Yeah.
Pointi 9.
Na Libya za ugenini.
Kule tuende tukatafute draw.
Hata draw.
Yaani tukipata sare ya kesho kutwa na ya Libya,
Faida.
Sare, ushindi.
ina maana sisi tunahitaji mechi mbili za hapa kushinda pointi 10.
Basi inatosha.
Basi.
Yaani tukipiga mahesabu vizuri tukaenda
Katika kuongezea point ya nani ya Mwani, the way tulivyoanza mashindano yaliyopita kwenye kutafuta tiketi na sasa hivi mimi nilipata bahati kuzungumza na Samatta siku mbili kabla ya mechi ya jana. Alikiri, alisema kwamba hatuwezi kukubali kwamba hii tukatoke sare kwa sababu itaturudisha katika qualifiers zile zilizopita, kwa sababu ile mechi na Lesotho ilikuja kutukosti sana mwishoni, kwa sababu ilifika sehemu sasa ikawa tunacheza karata tushinde huku tuwasikilizie wale kule, lakini yote ilitokana na sare ya mchezo wa kwanza.
nyuma. Ilisumbua sana. Mimi nakumbuka tulitoka macho hapa kwenye kipindi hii ya Chamazi.
Kwa hiyo akasema kabisa kwamba yani mechi hii piga huwa lazima tupate ushindi.
Asante sana, asante.
Kwa mimi jana wakati Philip naangalia mechi, yani nilivyokuta tumefungwa moja, roho kwa kweli niliumwa. Yaani nilipata baridi kidogo. Tukaja tuka nani, yani ile dakika tunakomboa tunapata la pili tena. Kwa kweli nilisikia raha sana.
Tumemaliza haya.
Tumemaliza assignment iliyobakia ni ya Musoni.
Ni ya Musoni.
Tutalidiscuss wiki ijayo Mungu akijalia, lakini tumemaliza haya. Ni kujuze tu siku tatu zijazo, Jumanne timu ya taifa Tanzania itakuwa Tunisia kucheza na Libya, mchezo wa pili wa kutafuta tiketi ya kwenda Cameroon. Na bila lazima nikukumbushe kwamba kuna pambano la bondia Mtanzania Mwakinyo Hassan atacheza na Tina Mpei tarehe 29 Novemba uwanja wa Uhuru.
Hassan Mwakinyo.
Kwa hiyo tukaujaze kama tulivyojaza jana katika uwanja.
Na lakini lazima hamasa ifanyike, tutangaze mchezo. Nimeona Azam wamejitahidi sana, wanatangaza mchezo mapema, ila sasa Watanzania kwa mmoja mmoja, kila mtu na imani yake. Jamani, Mwakinyo ni Mtanzania, lazima twende tukajaze uwanja.
Asante sana. Asante sana. Leo kuna ufunguzi wa CECAFA, twende Chamazi.
Kama ambavyo nimekutaarifu, twende Chamazi tukashuhudie mechi hizo ambazo zipo pale. Kwa sasa hatuna mengi, nikutakie Jumamosi njema kabisa, wakati huu ukiwa unaangalia mechi tofauti tofauti za siku za FIFA ambazo zinajumuisha mataifa mengi Afrika, Asia na kwingineko huko Ulaya katika nyakati tofauti tofauti. Siku njema.